Kwanza, ndani ya Canada wenyewe wanakubali wao ni mali ya Marekani. Yaani wa Canada wenyewe hawakatai kwamba wao wako chini ya Marekani. Wana site kwenye mikataba walioingia na Marekani ambayo kihali halisi inawafanya wanakuwa vassal state of America. Yaani vassal state ni taifa ambalo haliwezi kuamua mambo yake pasipo na lile taifa ambalo linawatawala. Mna rais, mna bunge, lakini hamwezi kuamua mambo yenu pasipo lile taifa lililo juu yenu, ndio vassal state. Sasa Wakanada wenyewe kwenye podcast zao hawakatai kwamba wako chini ya Marekani, hawakatai kabisa. Sasa je, ni kwa bahati haya maneno tunayasikia kwamba Trump anataka kuifanya Canada kuwa jimbo la 51? Ndugu, hizi sio vichekesho, ni mpango kabisa, ni scripted ideas kwamba ni lazima Canada iingie ndani ya Marekani, iwe chini ya Marekani kama kipande cha Marekani. Kwa nini? Namba moja, Canada haina jeshi. Canada inalindwa na Marekani. Namba mbili, 80% ya pato la Canada wanachuma kutoka Marekani. Nikuthibitishie, ndio maana Trump alivyochaguliwa kuwa rais akatishia kuongea kodi ya bidhaa zinazotoka Canada kwenda Marekani mara moja. Waziri wa Canada kwa wakati huo sasa hivi amesha resign, Justin Trudeau, akaenda Mar-a-Lago straight mpaka Mar-a-Lago. Hakwenda kwa Joe Biden, alikwenda Mar-a-Lago. Kwa hiyo kama kula ya Wakanada inatoka Marekani, ulinzi wa Wakanada unatoka Marekani, kuna nini kilichobaki? Wenyewe wanasema there was a strategic mistake in negotiation with America. Ndio terminology wanayoitumia huko Canada. Sasa tuangalie kwa nini Marekani amekuja na hii power ya kuanza kuongeza ukubwa wa nchi yake kwa kutumia soft target. Ndivyo Canada wanavyotumia hayo maneno. America is using soft target to become the largest country in the world. Kumbuka Marekani anataka Canada na Greenland, na lazima kabla huyu bwana hajatoka madarakani, yani Trump wa Canada anavyosema, lazima ahakikishe amesha finalize hivi vitu. Itakuwa ndio kazi yake mpya. NATO itakuwa inakufilia mbali, kwa sababu tuko kwenye multipolar world order, tuko kwenye dunia ya wakubwa ni wengi, sio mmoja. Dunia ya mkubwa mmoja imekufa rasmi baada ya Ulaya na Marekani kushindwa kuua uchumi wa Urusi. Turudi hapa kwanza. Wa Canada wanavyodai, ukiangalia Canada ni soft target, kwa hiyo ni mali ya Marekani moja kwa moja, anaiunganisha na Greenland. Angalia kwenye ramani vizuri hapo nimekuwekea Greenland na Canada inakuwa ni sehemu ya Marekani yote hiyo. Kwa hiyo kieneo anakuwa kama sio sawa na Urusi, anakuwa anamkaribia Urusi. Kumbuka Urusi ndio nchi kubwa kuliko zote duniani kieneo, na eneo la Urusi linaongezeka kila siku barafu inavyoyeyuka kuelekea Arctic. Kumbuka juu kwenye ncha ya Arctic tayari Urusi ameweka military base kubwa kabisa plus nuclear missile kwamba ni mali yake. Kuna vichwa vya habari vingi vinavyo describe hii hali ya Urusi kumiliki Arctic. Wanapenda kusema Russia has militarized the Arctic. Nadhani ukiandika hivyo kuna videos zitatokea. Nikuwekee picha kadhaa tu za hii military base ya Warusi iliyo Arctic. Kwa hiyo wazo ni kwamba Marekani kama superpower ambayo inatapatapa inabidi ijiongeze eneo at least iweze kubattle na Urusi na China, kwa sababu moja kwa moja Ukraini lazima itarudi kwa Urusi. Kila mtu wa Ulaya, mtu wa Marekani analijua hilo automatically. Kwa kinachoendelea Ukraini, Ukraini ni mali ya Urusi. Kumbuka wanajeshi wa Ukraini wamegoma kupigana, wanakimbia. Waliokuwa Ufaransa kwenye mazoezi wanakimbia. So in practical means ile vita imeisha. Kwa hiyo project ya Trump itakuwa ipi? Kuongeza ukubwa wa nchi ya Marekani ili iweze kubattle na Urusi na China. That's the picture ambayo tunapewa sasa hivi kuhusiana na enlargement of America. Sikiliza maneno ya Trump kuhusiana na kuitaka Canada.
You said you were considering military force to acquire Panama and Greenland. Are you also considering military force to annex and acquire Canada?
No. Economic force. Because Canada and the United States, that would really be something. You get rid of that artificially drawn line and you take a look at what that looks like. And it would also be much better for national security. Don't forget, we basically protect Canada. We lose in trade deficits, we're losing massive. We don't need their cars. You know, they make 20% of our cars. We don't need that. I'd rather make them in Detroit. We don't need the cars. We don't need their lumber. We have massive fields of lumber. We don't need their lumber.
Je, utatumia nguvu za kijeshi kuiunganisha Canada na Marekani kama unavyotaka kutumia nguvu za kijeshi kwa Greenland na Panama? Trump anajibu wazi, hapana, nitatumia nguvu za kiuchumi, economic force. Anasema wazi, ukitoa huo mstari wa kimpaka ulio kati ya Marekani na Canada, unapata kitu kizuri. Usisahau sisi ndio tunaoilinda Canada. Unataka majibu gani tena wewe mtu ambaye huamini kwamba Canada ni mali ya Marekani? Kile kile ambacho Putin anakipigania kwa Ukraine kwamba Ukraine haitakiwi iwe na jeshi, inatakiwa iwe inalindwa na mimi Putin, ndicho ambacho Wamarekani wanakipigania kwa Canada. You see, unapokuwa karibu na mkubwa superpower, unatakiwa ufurahie kulindwa na yeye. Hakuna mtu wa kukuonea. Hicho ndicho unachokiabsorb unavyokuwa karibu na any superpower, na ndicho Canada inachoambiwa. Wewe mimi nakulinda, nakupa chakula, wewe lazima uwe mali yangu, hakuna njia. Hilo ndio jibu wala wazi. Na Wamarekani wanajua, wakubwa wanajuana ndugu zanguni, kwamba practically Ukraine ni mali ya Urusi, yaani hakuna kurudi nyuma. Na Wamarekani hawako tayari waendelee kupoteza hela zao kupigana vita ambayo wanajua wameshaipoteza. So practically Canada belongs to America, Ukraine belongs to Russia, Taiwan belongs to China. Ndivyo dunia inavyokuja kujichora ndugu zanguni. Ni lazima Marekani amesharudi nyumbani ahakikishe Canada ni ya kwake, Greenland ni ya kwake, Panama, Gulf of Mexico anataka ibadilishe iwe Gulf of America. Tengeneza picha, ameanzia Greenland iwe mali yake, Canada iwe ya kwake, Gulf of Mexico iwe Gulf of America. Maanake practically huyu anaitaka Mexico na kwenda kwa kina Panama. Hapa ndugu zangu, ninachokiona ni ule utabiri niliowahi kusema kwamba lazima Urusi itakuja kuitawala Ulaya yote, Mungu akupe uhai, na Marekani atarudi nyumbani, atajiongezea ukubwa wa shamba ili Amerika yote iwe mali yake. Kumbuka Asia practically ni ya Mchina, Russia practically anamiliki Ulaya na Amerika anataka imiliki Amerika yote. Greenland kwa nini anaitaka? Watu wanajiuliza kwa nini Amerika anataka Greenland. Greenland kwanza ile ni barafu yote, lakini katika siku za hivi karibuni kadri barafu inavyoyeyuka katika sehemu zote ambazo zina hifadhi ya barafu, kinachoachwa nyuma ni madini na gesi, ambacho Marekani anajua kabisa Urusi ubingwa wake wote upo kwenye kuwa na rasilimali nyingi. Kila siku Amerika wanatupaga hizo figa ambazo Urusi anamiliki ardhini kwake, yaani hifadhi ya gesi ambayo Urusi anayo katika ardhi yake na hifadhi ya madini. Sasa ukiangalia kwenye Arctic kule tayari Urusi na China wameshakaba. Sasa Marekani atajishika wapi? Amesema wazi Greenland ataichukua hata kwa kijeshi. Sikiliza maneno yake.
Thank you very much. It's an honor to be with you. Well, we need Greenland for national security purposes. I've been told that for a long time, long before I even ran. I mean, people have been talking about it for a long time. You have approximately 45,000 people there. People really don't even know if Denmark has any legal right to it. But if they do, they should give it up because we need it for national security. That's for the free world. I'm talking about protecting the free world. You look at, you don't even need binoculars. You look outside, you have China ships all over the place. You have Russian ships all over the place. We're not letting that happen. We're not letting it happen. And if Denmark wants to get to a conclusion, but nobody knows if they even have any right, title, or interest. The people are going to probably vote for independence or to come into the United States. But if they did do that, then I would tariff Denmark at a very high level.
Kumbuka haya maneno Trump anayasema, mwanae mkubwa amesafiri, yuko kwenye hicho kisiwa cha Greenland, na mwanae kaenda na ndege ya baba yake, anadai ameenda kutalii, wakati baba yake anatoa haya maneno mbele ya media za dunia kwamba Greenland ni lazima iwe mali ya Marekani, na amesema hajui kama wa Denmark ambao ndo wanakitunzaga hicho kisiwa chenye watu kama chini ya 50,000 hivi wanakitunza hicho kisiwa cha Greenland kisheria. Amesema yeye hajui, na amesema kama wa Denmark wanakitunza hicho kisehemu kisheria, waipe Marekani haraka sana, na kama hawatawapa he will squeeze them in tariff. Unaona silaha kubwa ya Marekani? Silaha kubwa ya Marekani ni kodi ya zile bidhaa unazouza kwake.
Unajua Marekani huko nyuma, nikupe picha ya Marekani ni taifa gani. Huko nyuma Marekani ilijitengenezea soko kubwa sana, soko ambalo ni tamu kweli kweli. Kwa kila muuza product duniani, kila nchi yoyote inapenda kuuza product zake Marekani. Sasa Marekani akikuruhusu kuuza product kwake, alafu let's say like asikuwekee kodi, yani kama amesha kuloga, chochote atachokisema kwako wewe ni ndio. Ni sasa unavyokuwa na mahusiano na demo, alafu una pay bills zake zote, hakuna jambo utakalo liintroduce kwake akatae, kwa sababu you control her entire life. So wote wenye mikataba ya kibiashara na Marekani totally anawa control. So in short, Greenland ni ya Marekani. Sasa European Union countries akina Ujerumani, Ufaransa wana maneno ambayo hawaji mbele wakasema wazi kwamba Marekani haiwezi kuimiliki Greenland. Wanabweka tu, akina Macron, Olaf Scholz, yani hawana maneno kwa sababu mwanaume anaongea wazi, Greenland ni ya Marekani for security purpose. Hilo neno Trump analiweka wazi. So in brief, hii dunia inavyojireshape ni kwamba Marekani anataka ajiongezee ukubwa wa shamba, aachane na Ulaya na NATO itakwenda kufa. Mungu atupe uhai, tuelimike, tusio wasomi.